Yaani sisi wanaume bwana, sijui tuna matatizo gani. Unaweza ukampata mwanamke akakuvumilia kwa kila hali. Hauna pesa, yawezekana hauna kazi ya maana, hauna biashara ya maana, mwanamke huyu akakuvumilia kabisa kwa kila hali, na mkawa mnaishi kwa amani na furaha kabisa. Ila ukipata pesa tu, sijui tunapandwaga na wazimu gani, yaani unabadilika, unamwona yule mwanamke hafai, unaondoka sasa, unaenda kukutana na malaya sasa. Hao malaya wanakuchuna pesa, wanakula pesa zako. Wakati huo mke wako umemwacha au mpenzi wako aliyekuvumilia umemsahau kabisa. Sasa zikija kuisha, unarudi nyumbani na kuanza kuomba msamaha. Oh, nisamee saba mara sabini, nakupenda wewe tu, wewe ndio mvumilivu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Tutahukumiwa. Ukiwa hauna pesa, unaweza ukaishi na mwanamke na akakuvumilia tu, akiamini kwamba iko siku utapata. Ila ukiwa hauna pesa, hauwezi ukaishi na malaya hata siku moja. Malaya haishi na mwanaume asiyekuwa na pesa.
Bro, ukiona mwanamke wako anakulilia, hiyo ni alarm kwamba huyo mwanamke anakujali. Hivyo acha kumdharau, maana ukiendelea kumdharau machozi yake yatabadilika kutoka kwenye kujali mpaka kujenga chuki. Upendo wake isiwe fimbo ya kumpigia. Oya, umenipata? Umenipata?
Sometimes vaa vizuri, enda ulizia bei ya plots ya Kangundo na Ngong. Shtua umaskini bana. Toka kwa maplots, enda kwa magari, uliza bei na ubageni. Feel how these rich people feel. Ukitoka Ngong, pitia airport. Chukua selfie, ziposte bila uzembe. Rudi kwako ukasome comments ukirarua ugali ya jana. Na hiyo ugali kurudisha factory setting. Hii life haitaki hasira bana.